Holy Ghost, Holy Ghost, semeni fire. Chukua mizigo yako, fungasha. Kula hii moto. Kula hiyo. Tabua siri. How many are you?
4.
Mnafanya kazi gani?
Wasifanikiwe kwao.
How many are you?
4.
4.
Yeah.
Mmeshika wapi na wapi?
Tulishika pesa zao.
Mlishikaje?
Tuliwapatia pesa.
Eh?
Tuliwapatia pesa.
Pesa. Nyinyi ni wa kutoka wapi?
Kwao.
Kwa wapi?
Kwao nyumbani.
Anga gani?
Kwa Mombasa.
Mnakaa maeneo gani? Kwa anga? Baharini. Baharini. Mnajigeuzaga? Mnakuwa nini?
Tunaenda kama kivuli.
Mnapeana nini?
Tunachukua cha kivuli chao tunapeleka huko.
Mnachukua kivuli cha watu, mnapeleka baharini.
Watu.
Mmechukua nyingi. Haya, beba mizigo. Piga nduru uende. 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 Kimbia kuzimu. Kwa jina la Yesu. Kimbia kuzimu. 1 2 3. Unaotaka nini usiku?
Naota tukiwa baharini.
Unapeana nini baharini?
Watoto.
Unawachukuaje watoto?
Kivuli. Naenda kama kivuli, niwachukue kivuli au nipeleke huko.
Unajifanya kivuli
Naenda kama kivuli.
na unakuta kivuli cha mtoto.
Yeah.
Unachukua. Kutoka hapo huyo mtoto mwenyewe
Hata akienda shuleni, akifundishwa hakuna kitu.
hawezi pata kitu.
Kabisa.
Nani alikupeleka huko?
And
Hii ni chama gani hii? Umetoa watu wangapi sasa?
wengi.
Na ukisha watoa unawaona imeharibika.
Sasa kama hao watoto kishapeleka, najua mwenye nimechukua.
O, unamjua. Na ni area hii ama utaenda kwingine?
Nyumbani kwetu.
Au kwenyu? Watoto wa area hiyo hawataki maendeleo huko. Kama mtoto alikuwa mzuri, ukichukua kifuli yake
Maisha inakuwa hivyo akiwa mdogo hata atakuwa mkubwa.
na unalipwa mshahara, unapewa
Walikuwa wameniwekea target.
ya ngapi?
Wakifika 100, mmoja akikufa tulikuwa tunasherehekea.
Mmoja akikufa mnasherekea.
Tulikuwa tunasherehekea.
Mtasherekea wapi?
Huko baharini.
Oh, baharini.
Yeah.
Sasa unapewa promotion. Kuna watu wengi huko.
Sana.
Mchana ukitembea wewe ni mtu wa kawaida. Ukilala unawacha mwili. Na wazazi wako umewa-affect nini wao?
Wako. Hawaelewani.
Mama na baba unafanya nini?
Yeah. Nitafanya kitu mpaka wataelewana. Yaani toka kitambo hadi sasa hawaelewani.
Uliingia huko miaka ngapi?
Nikiwa na 10 years.
Ndio ulianza huko.
Yeah, nikiwa standard 4.
Sasa ukiangalia mama yako na baba yako unawakosa.
Hawaelewani.
Kwa nini unawakosa wasielewane? Ama ni sheria ya kule?
Yeah.
Wanakuitisha nini? Mtu gani? Mtu mzuri? Nani?
As yani ni mtoto yoyote tu.
Mtu yote wa familia,
Yeah. Hata mwenye si wa familia pia naingia huko.
ule mzuri ama ule mbaya?
Yaani akiwa ni mtoto yoyote mwenye hajafikisha miaka 10.
Hawa wa kutoa ni wale kutoka miaka 10 kurudi chini.
Yeah.
Kwa sababu wana nini wao?
Kama venye akiwa mdogo tunachukua ile kivuli yake tunapeleka kule juu, akishavuka miaka 10 hapo hatumuwezi.
O, akifika 10 kabla kumchukua hamtamweza.
Hatutamuweza.
Lakini kutoka 10 kurudi chini mtawadanganya na wataingia.
Tunawaweza. Yeah.
Sasa mkisha wachukua mnawatumia.
Yeah.
Hata wakifika 10 sasa hawatatoka.
Hawezi.
Na hawa wazazi wako unawakosanisha kwa nini?
Wasielewane tu.
Hamtaki watu wakielewana.
Wote, hata familia kama familia ya babangu, mamangu, wote hawaelewani. Hakuna mwenye anaelewana na mwenzake.
Unaenda huku vipi?
Sasa kama mamangu kuna kitu yenye alikuwa amenikosea, nikaamua kuharibu huko kwao. Babangu na
Mama alikukosea ukaamua kuharibu kwao. Utaharibu kwao vipi?
wasielewane. Asubuhi yake utapata mmoja ameanza kuchokoza mwenzake, hivyo hivyo hawataelewana.
Imetokea tu kitu, hata baba yako na si ni baba yako, ukaharibu kwao.
Hata kama yeah.
Na pesa wako nazo wao, huwezi kuwachukua waletee,
Hawana. Siwezi.
hauruhusiwi hiyo. Mchana ukitembea wewe ni mzuri. Touch, touch, touch. Give me fire, give me fire. Sema ni moto, sema iwake, sema iwake, sema ni moto iwake. Give me fire. Somebody say fire, somebody say fire. Kanyaga madhabahu. How many generation? Umeshika generation ngapi? Generation ngapi? Yeah.
Mbili.
Yeah.
Mbili.
Mbili. Yeah. Uliingia kwa huyu lini?
Kitambo sana.
Yeah, kakiwa na miaka ngapi?
10.
10.
Haya, chukua mizigo yako, piga nduru sasa. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Hapana, kuzimu. Kwa jina la Yesu, kimbia kuzimu. Kwa jina la Yesu, kimbia kuzimu. In the name of Jesus, piga nduru uende. Jina la Yesu liko juu. Fungua maisha ya watoto, fungua maisha ya mama yake, maisha ya baba yake, lose the maisha, hata kanisani, hata waimbaji, hata matajiri wa kanisa, peana pesa zao, peana magari zao. Piga nduru uende, kimbia, kimbia na nduru, kimbia, kimbia, kimbia. 2, 3. Amka. Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, mimi ni mtoto, sitaki shetani, nataka Yesu.
Bwana Yesu, Mwana wa Mungu, mimi ni mtoto, sitaki shetani, nataka Yesu.
Father, in the name of Jesus, I speak healing. Shh, lala. Lala tu. Wewe ulikuwa unachukua watoto.
Yeah.
Watoto wale unawachukua miaka 10 kurudi chini.
Yeah.
Kwani akipita miaka 10 kuna nini? Hawezi kutumika.
Yeah.
Na sasa hawa watoto unachukua ni wale welevu ama ni wale wakoji? Ni nini? Unaangalia nini? Somebody unaangalia nini?
Werevu.
Wale welevu shule.
Yeah.
Sasa umelalaje?
Niko salama kitanda.
Nani alikuigiza huko?
Anti yangu.
Alikuigizaje?
Na ndoto.
Sasa wale watoto umechukua wako wapi? Maisha yao imeharibika.
Yeah.
Sasa ulio haukuota hivyo.
Sijaota.
Thank you very much. Ule mama alimleta nilisikia ni wa hapa. Ako wapi?
Yule pale.
Hebu kuja mama. Thank you very much. Ni wewe ulimleta huyu. Uliona, ulijua nini kwake?
Sijui.
Eh?
Okay, mi nilimleta, nilipewa yeye akawa msichana wangu wa nyumbani.
Ndio.
So mi hata nimeshtuka tu kusikia venye anasema, mi sijui.
Hujui?
Sijui.
Haukumuona kwa nyumba akibehave chochote?
Namuonanga hapa kanisani.
Mnakujaga naye kwa kanisa.
Naam.
Sasa utamsaidia. Yeah.
Niko sawa, niko tayari.
Ya, kwa sababu nilisikia ni mama wa hapa amemleta. Sasa ujue Mungu anakupenda, ndio maana yake kupitia wewe akamleta, ndio umlete hapa.
Naam.
Sawa?
Ndio.
Atunzwe. Na ukiona ametoboa hiyo siri ni mzuri, sababu si kupenda kwake. Thank you.